Taadhur hiyo ni udhuru wa kukosekana maji. Au li khawfi dharari biistimalihi, au kumtu kuhofia madhara ya kutumia maji, imma li maradhin, ima kwa maradhi yatazidi au yatachelewa kupona. Na hilo ni kwa mujibu wa kauli ya Allah isemayo wa in kuntum marda, na mkiwa ni wagonjwa. Ile aya inayozungumzia masuala ya kutayammam. Na hadithi ya Mtume isemaje? Qatalahumullahu halla sa'alu idha lam ya'lamu innama shifa'ul al-'ayyi as-su'ali wis-su'alu. Na kauli ya Mtume katika kile kisa cha yule mtu ambaye alikuwa ana majeraha katika mwili wake mengi baada ya ghazwa min ghazwati, baada ya vita vilivyopiganwa wakati huo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na ikawa impelekea hata maradhi yakawa yamemsibu yule mtu. Ikafika muda wa kuswali kutekeleza ibada, akawa na josho kubwa. Maswahaba akamwambia, wewe oga tu, hapa hakuna namna, sheria ni kuoga tu. Matokeo yake yule mtu akakoga, baada ya kuoga ikapelekea kifo chake mtu yule. Habari hizi zikamfikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akasema qataluhu, wamemuua mwenzao hawa. Qatalahumullah, Allah naye awaue, maana yake awalaani. Halla saalu, kwa nini hakuuliza? Kwa nini hakuuliza jambo hili? Idha lam ya'lamu, endapo pale hawafahamu mambo ya sheria. Innama shifaul ayyi, kwa hakika si vinginevyo ponyo na tiba ya asiyejua. As-sualu ni kuuliza, tiba ya mjinga ni kuuliza. Kwa hiyo hii ikionyesha pia mtu mwenye maradhi yuwapaswa kutayammam badala ya kuoga, kwa sababu maradhi yataongezeka, yanaweza kaongezeka au yakachelewa kupona au kwa sababu ya kudhurika zaidi. Na hadithi nyingi. Hadithi nyingine ni ambayo imesimuliwa na Amr ibn As radhiyallahu anhu annahu lamma bu'itha fi ghazwati dhata salasili, alipotumwa katika vita vya dhata salasili inaitwa hivyo, qala, akasema ihtalamtu fi lailati barida, nilijiotea katika usiku wa baridi mno. Manake aliota akiwa anafanya tendo la ndoa na hakuta kuna maji katika nguo zake, manake ametokwa na manii. Sema nilijiotea katika usiku wenye baridi kali mno, shadida, tena kali mno. Ihtalamtu fi lailati barida shadidul bard fa ashfaqtu in ightasaltu an ahlak, nikahofia, nikapata mashaka kwamba nikioga hapa nitaangamia, nitadhurika manake. Fatayammamtu, nikatayammam, wasallaitu bil ashabi bi ashabi, nikaswalisha maswahaba salata subhi, sala alfajiri. Kwa hiyo jamaa huyu sahaba Amr ibn As alijiotea usiku, akaamka, akatayammam na akaswali kuwaswalisha tena maswahaba radhiallahu anhu swala alfajiri. Ni dhahiri kwamba mtu mwenye kuhofia juu ya maji ya baridi kuyatumia yaruhusiwa mtu kufanya nini? Kutayammam. Utaona hapa kuna mambo kama matatu yanayotakiwa mtu ayazingatie, yakitokea haya mtu anaruhusiwa kutayammam. Moja ni maradhi. Moja kwanza ni kukosekana wa maji, jambo la kwanza. Kukosekana maji, maji hakuna, tutayamam. La pili ambayo takiwa mtu atayamam ni mtu ni mgonjwa, maradhi. Maradhi ambayo akitayammam, akitawadha yataongezeka au atachelewa kupona au atadhurika. Kwa hiyo ima akitawadha au kuoga, maana tayammum inaingia kwenye kutawadha na kuoga pia. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni hofu. Mtu akahofia nikitawadha au nikioga kwa baridi hii nitadhurika, nitapata madhara, mwingine na ngiri sana nini na kadhalika. Hizi sababu kuu tatu ndizo ambazo katika sheria zinamruhusu au zinatoa ruhusa kwa mtu kutumia udongo au mchanga uliokuwa tahara badala ya kuoga ama kutawadha. Dhahiri eh? Naam, jazakumullah khair. Sharti la sita, An yakuna tayammum biturabin tahurun ghairu najsin, mtu atayammam kwa mchanga uliokuwa tahara usiokuwa najisi. Katurabi alladhi asabahu baulun wa lam yutharu minhu, haifai mtu kutayamam kwa mchanga udongo uliokutwa au uliopatwa na haja ndogo na haujatoharishwa udongo huo. Lahu ghubarun yualliqu bilyadin in wujida liqaulihi ta'ala, na pia yuwafaa mtu atayammam udongo ambao una vumbi kama utapatikana, kwa mujibu wa kauli ya Allah isemayo fatayammamu sa'idan tayyiba, basi tayamamuni udongo uliokuwa tahara. Famsahu biwujuhikum, panguseni nyuso zenu, wa aidiakum minhu, na mikono yenu kutokana na huo udongo. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema huyu mwana wa Abbas Allah amwiradhi yeye na babaye, as-sa'id turabul harth. Sema as-sa'id maana yake ni udongo ule ambao ni unakusudia ule udongo wa vumbi vumbi. Turabul harth ni mfano wa mtu anavolima, anapopiga jembe lake namna hii, zile vumbi zinazotoka zinazokusudiwa hizo. Watayib, na ulioko mzuri, at-tahir maana yake uliokuwa tahara. Fa in lam yajidu turaban tayammama bima yaqdir alayhi min ramlin au hajarin liqawlihi ta'ala fattaqullaha mastata'tum. Ikiwa mtu sasa hajapata huo mchanga tena wenye vumbi vumbi, basi mtu huyo atayamam kwa udongo ambao labda hauna asili hata vumbi vumbi au hata mawe, jiwe, juu ya jiwe, liqaulihi ta'ala, kauli Allah mtukufu, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mola wenu au mcheni Allah kwa kadri muwezavyo, yani uwezo naangaliwa. Waqala al-Auza'i rahimahullah, ar-ramli min as-sa'idi, kwamba mchanga udongo ambao umekauka ambao haupeperuki kwa vumbi ni katika sa'id, nao ni sawa sana mchanga upeperukao, yani kwa maana wenye vumbi vumbi. Akisisitiza kwamba si lazima mchanga ambao unatayamam lazima uwe wa vumbi vumbi, inawezekana isiyo hivyo. Jambo la tatu yanayobatilisha makuharibu tayammum, wa hiya al-ashya'u allati tufsiduhu, nao ni majambo mambo ambayo yanaharibu atayammum. Mubtilatuhu thalatha, yanayobatilisha ama kuharibu tayammum ni matatu. Moja, yubtilu tayammum an hadathi al-asghari bimubtilati al-wudu'i wa an hadathi al-akbari bimujibati al-ghusli min janabatin wa haid wa nifasin. Yanayobatilisha tayammum ni yale yote pia yanayobatilisha udhu. Kila jambo ambalo linabatilisha udhu na kuharibu, wapaswa kutawadha upya, basi hilo pia linabatilisha nini? Tayammum. Taangalia yote tuliangalia kule nyuma tuliyazungumza. Na pia kila jambo ambalo linamwajibisha mtu akoge, na pia linabatilisha udhu. Mtu akapatwa janaba tana mwenza wake, tayammum inabadilika, ibatilika. Hedhi na nifas, yote haya yanabatilisha udhu wa tayammum. Fa idha tayammama an hadathi al-asghar, mtu akitayammam dhidi ya hadathi ndogo, thumma bala au taghawwata, kisha akaenda haja ndogo au kubwa, batala tayammumuhu, imebatilika tayammamu yake. Lianna tayammum, kwa sababu tayammum badalun anil wudhu, ni badala ya udhu. Wal badalu lahu hukmu al-mubdal, na badili na badala ina hukumu ya mbadili. Na badili ambao ni tayammum ina hukumu ya kilichobadilishwa kwacho ambacho ilikuwa ni udhu. Kwa hiyo hukumu ya udhu inaenda kwenye hukumu ya tayammum maana yake. Wakadhalika tayammamu anil hadathi al-akbar, hivyo hivyo mtu akitayamam kwa ajili ya hadathi kubwa inayomlazimisha yeye kuoga, hali kadhalika inabatulika kwa yale yanayolazimisha mtu kuoga. Mtu ana janaba au mtu amaliza ada yake ya mwezi au ada ya kujifungua, akawa na dharura zile tatu tulizozungumza, zile tatu dharura tatu zilizozungumza zile za nini za kutayamam, ambazo ni kukosekana maji, Ama maradhi ama kuhofia kutumia maji, basi mtu badala ya kukoga kwa ajili ya janaba au hedhi au nifas akatayammam, maana yake huyo ana tahara tayari. Lakini akimtokea mambo yale yale ambayo yanabatilisha swala la kukoga, maana yake akapatwa na janaba, tayammum imebadilika, imeharibika. Au akaingia kwenye ada ya mwezi, tayammum imeharibika. Au akaingia kwenye ada ya kujifungua, tayammum imefanya nini? Imebatilika. La tatu ambayo inabatilisha tayammum ni wujudul ma, kupatikana kwa maji. In kana tayammum li adamihi, ikiwa mtu alitayammum kwa ajili ya kukosekana maji, maji yamepatikana. Umetayammum, maji yalikuwa hakuna, maji yamekatika, unamaliza tu maji hayaanza kutoka kwenye bomba, shekhe, imebatilika moja kwa moja. Kafanya nini? Katawadhe. Imeeleweka hilo? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, nalo hilo ni kauli yake, rehma na amani juu yake, fa idha wajadta almaa fa amissahu basharatak, ukipata maji basi yatumie kuosha mwili wako. Na hadithi hiyo ilitangulia kule maelezo yake pale mwanzo. Tatu linalobatilisha tayammum, zawalul udhri alladhi min ajlihi shuri'a tayammumi min maradhin wa nahwihi, kuondoka kwa udhuru ambao kwa ajili ya au kwa sababu ya udhuru huo ndipo ikapatikana sheria ya kutayammam. Wewe ulitayammam kwa ajili ya maradhi yanayokusibu, sasa maradhi yameondoka moja kwa moja. Mfano ulikuwa na baridi kali kali kabisa kiasi kwamba endapo utaoga basi mambo yatakuwa si mazuri, utadhurika. Kwa tayammum, ghafla hujasali au baada ya swala kaonekana baridi hakuna, joto limerejea, hali ni nzuri, hapo tayammum yako imebatilika. Lazima pia ufanye nini? Unapotaka kutekeleza ibada lazima uoge kama ni jambo la kuoga, lazima utawadhe kama ni jambo la kutawadha. Jambo nambari 4 la mwisho katika mazungumzo yetu ya leo, sifatu tayammumi, sifa ya kutayammam au ain au mtindo, namna ya kutayammam. Wa kaifiyatuhu, na namna yake kutayammam, ayanwi, ni mtu kunuia kwa moyo wake, thumma yusammi, kisha aseme bismillah, wa yadribu al-ardha biyadayhi darbatan wahida, kisha apige ardhi kwa mikono yake kwa pigo moja, kwa yadayhi huma maana yake viganja vyake kwa pigo moja hivi namna hii. Thumma yanfukhuhuma, kisha atapuliza viganja vyake, au yandahuhuma, au atapangusa hivi, au unafanya tena hivi, yote inaruhusiwa. Baadhi wanasema lazima ufanye hivi, usigusishe hivi. Thumma yamsahu bihima wajhahu wa yadayhi ila rasighaini, kisha atapakaa kwa viganja vyake viwili uso wake na nini na mikono yake paka katika vifundo viwili. Atafanya pap, fanya hivi, kisha sio mpaka huku. Baadhi ya wanazuoni sio mpaka huku, lakini kwa hadithi iliyokuja rasighaini ni hivi, ni haya maeneo yanayotenganisha kati ya mkono na kiganja. Kwa hiyo ni maeneo haya tu. Ukitaka, baadhi wamesema hivyo, tutaona hapa. Warasighan, rasighan mafsali ma baina al-kaffi was-sa'ida. Na rasighan ni mafsal, ni sehemu inayotenganisha kati ya kitanga nani kiganja na saida. Kwa hiyo hiyo ndio inatakiwa ipakawe, waipake au ipanguse wakati wa kutayammam. Lihadithi Ammar radhiyallahu anhu wa fihi at-tayammumu darbatan lilwajhi walkaffaini. Na hilo ni kwa mujibu wa hadithi ya Ammar mwana wa Yasir. Katika hadithi hiyo anasema kutayammam ni pigo moja kwa ajili ya kupangusa uso na viganja viwili. Na hadithi ya Ammar isemayo innama kana yakfika an tasnaa hakadha fadaraba bikaffihi, Darbatan ala al-ardi thumma nafadaha thumma masaha bihima dhahiri kaffihi bishimalihi au dhahiri shimalihi bikaffihi thumma masaha bihima wajhah. Hadithi inasema alikuwa anamuelekeza namna ya kutayama mtu mwingine, anasema inakutosha wewe, ya kutosha wewe, yakfika an tasna hakadha, inakutosha kufanya hivi. Akamuonesha. Fadaraba bikaffihi darbatan ala al-ardi, akapiga kwa viganja vyake viwili pigo moja juu ya ardhi. Thumma nafadaha, kisha akakung'uta viganja vyake vile. Thumma masaha bihi ma dhahiri kaffihi, kisha akapaka kwa viganja vyake viwili hivyo nje ya viganja vyake kwa mkono wake wa kushoto, manake hivi, kisha wa kulia hivi. Umeeleweka eh? Au dhahiri shimalihi bikaffihi, au nje ya mkono wake wa kulia wa kushoto. Kwa nini kiganja chake? Maana yake alifanya pap hapa, ametumia ndani ya mkono hapa, ndani ya mkono huu wa nini wa kushoto akapangusa huku, ndani ya mkono wa kulia akapangusa huku, tunazungumzwa. Thumma masaha bihima wajhahu, kisha akapakaa pia uso wake, halikadhalika aliupakaa hivyo au alipangusa hivyo. Kwa hiyo huo ndio upakaji, na kuna kauli ya darbatain ambayo imekuja baadhi ya maeneo, hasa kwenye baadhi ya vitabu vya madhhab Imam Shafi'i kwamba darbatan lilwajhi wa darbatan lilyadain, kwamba pigo la kwanza au pigo moja unapangusa uso wako na pigo moja lingine kwa mikono miwili, yote inasibu. Lakini hadithi nyingi zimepokelewa kwa mtindo wa pigo moja, kwa maana ya kupangusa uso wako na pigo hilo hilo ukapangusia mikono yako miwili. Hayo ndiyo ambayo tumependa tuyachukue siku hii ya leo katika mlango wa kutayammam na sheria zake na shuruti zake kwa ujumla. Wallahu a'la wa a'lam.